Maombi yangu ni mawili tu. La kwanza, wewe ni mtaalamu wa sheria, utatusaidia namna tunaweza kuweka kesi nzuri na tukashinda hawa watu. Serengeti wameshawashinda. La pili, na mimi najua wewe sio mtu wa mchezo, umezungumza haya mambo. Maombi yetu ni kwamba ukishinda tu mwaka kesho kutwa, watu hao washuke mpaka pale Mto Mara, ardhi hii ya huku yote ibaki mali yetu. Kwa sababu hawa watu, hebu wewe fikiria, beacon ziko chini ya shule tu hapa, na tungeweza kwenda ukaona, sema tuna mkutano mwingine hapa, pote beacon zimepigwa hapa. Na ndugu zangu, mbunge ni mwakilishi wa wananchi. Mbunge huendi bungeni kuomba msaada kwa serikali, unakwenda kusimamia serikali ifanye kazi ya wananchi wako. Ndio kazi ya mbunge, ndio kazi ya mbunge. Sasa Mheshimiwa Lissu, hapa wamekufa watu wengi, wanapotea watu. Mtu anapotea anaacha watoto wake yatima. Hii ni picha ya kijana wa hapa hapa Kegonga, anaitwa Mwita Mwita Nyangaga. Uongo kweli? Amepotea hapa, anachukuliwa mtu, anauawa, anarushwa, hata mifupa yake haionekani. Polisi wapo, jeshi lipo, usalama wa taifa nchi upo. Mtu anapotea. Mtu anapoteaje? Umuntu ekyagusira, umuntu muhoro anapoteaje? Hawa ni vijana wengine. Huyu anaitwa Nyang'ani Nyang'ani. Hao ni watu wana watoto, wana mke, anapotea. Wameishi hapa kabla hata ya watu kuja. Kitongoji cha Nyandage, John Sensema huyu hapa. Na ni watu wengi. Mheshimiwa Lissu, bahati nzuri mimi niliapa. Kipindi mimi nimekuwa mbunge hapa, ng'ombe haikuwahi kupigwa risasi hapa. Uburongo kwamba zilikuwa nakamata, tunaenda tunazitoa, katibu wangu anaenda kuzitoa. Kwa kipindi hiki kifupi tu, ng'ombe zaidi ya 150 zimepigwa risasi hapa. Kuanzia hapa mpaka chini kule Kibaso. Uburongo kwamba ng'ombe unapigaje ng'ombe risasi? Ng'ombe kigutemu risasi taibuliwe. Hata kwanza ni uharibifu wa fedha za umma. Risasi hanoraimu kiambe ng'ombe hatuikugiguli ichinyanyi. Kwa nini usiachie huyo mtu ng'ombe wake arudi naye hata yagi kulimbe uragetemi risasi uragita? Kwa maana gani? Kwa maana gani? Hapa mawe yale yanayoitwa beacon yanalindwa. Yaani hata wakikuta imechubuka hivi, yule anaishi jirani na hiyo beacon komoro ale borongo kusobohena borongo kwamba akaja hapa Mheshimiwa Lissu. Na mimi naomba, kwa sababu hiyo kauli iko recorded na wewe ni mwanasheria, utusaidie hii. Akaja hapa naibu waziri wa maliasili, watu wakajitokeza kwa wingi kabisa. Naibu waziri wa maliasili anaitwa Mary Masanja, kitu kama hicho kama sijakosea. Anasimama kwenye mkutano, anawaambia watu wa jeshi usu kwamba askari simameni. Akasimama. Anasema hawa wamefundishwa kulinda wanyama, hawajafundishwa kulinda binadamu. Kwa hiyo msikanyage kule, kwa sababu hawa hawajafundishwa kuwalinda nyie, wamefundishwa kulinda wanyama. Hiyo kauli maana yake ni kauli hiyo maana yake nini? Kwamba kwa sababu hawajafundishwa kulinda wanyama, wamefundishwa kuua watu, si ndio? Na baada ya hapo watu wakapata. Na mimi nikashangaa, haki ya Mungu nilijiumauma, nikasema ningekuwa mbunge siku ile, mkutano ungeishia pale pale. Mkutano ungeishia pale pale. Huwezi kuja mbele ya macho ya mbunge. Waziri, umekuja hapa kwa niaba ya rais, unakuja kuhamasisha Askari wana game eti waue watu. Ni irresponsible statement. Yaani areimera ragambiga watu wauawe. Numbunge ahara. Tulikuwa hapa na Kigwangalla, Mheshimiwa Lissu. Tumeshuka hapo chini, anataka kutisha watu wangu, nikamwambia sikiliza bana. Kitanuka. Kitanuka. Na vijana wangu wakakaa mbali, wakaanza kupiga akarudi chini kabisa, akasema sasa tusikilizane. Anakuja yeye ndiye anataka kuhutubia watu, badala aje kusikiliza matatizo ya watu. Sasa naibu waziri anapokuja aragamba iga askari hawajafundishwa kulinda raia. Hiyo kauli maana yake nini? Abantu baitu bagendere gwitu, bagendere gutabuto kuchimamba. Sasa bamore unini chiriko batebia, na hapo mkutano nataka Lissu ndio azungumze zaidi. Mesikia hayo mambo ya bandari, na unasikia eti mbunge araimera bungeni aragamba iga anayempinga Rais Samia Suluhu, Mwaigule kwa sita mwaigule. Kwani kupinga rais ni laana? Mungu anapingwa, sembuse binadamu. Abantu tisiwana kufuru Mungu kila siku. Iga anayepinga Rais Samia Suluhu atoke nje. Iyo ni egasi no mamutumiri gai gokora. Kwa hiyo hata mrakulibwa nigaunge ukoboko ili Rais Samia asipingwe, si ndio? Mimi Mheshimiwa Lissu, hata ukiwa rais, ukitaka kuumiza watu wangu nitakupinga na nitasema wazi kwamba hili hapana. Si ndio uwakilishi wa wananchi? Unapokuwa mbunge ni taxpayer representative, ni mwakilishi wa wananchi, sio mwakilishi wa rais. Wala wananchi wa Nyanungu hawaombi msaada kwa rais, wanachotaka ni haki yao ya ardhi yao ambao wameishi miaka mingi. Uongo kweli? Bagenderi kulima, bagenderi kulichokia ng'ombe. Sasa wanataka wachukue hiyo ardhi yote waweke mahoteli. Sisi hatukatai. Kama wanataka kuweka mahoteli, si waje waelewane na mtu mmoja mmoja. Kibanda keo kino shilingi ngapi? Tangi ligana na 50 milioni. Haya, ngotege, si ndio? Si ndio mambo yanavyoenda sasa hivi? Kaniga kibachi kuruhusu abantu amalema gabo kwa nguvu. Umuntu tekegi kumuita. Bono monge kugankana. Mimi niko na nyie. Kwa mapambano gano niko na nyie kuanzia ndani ya nchi mpaka nje ya nchi. Tunaelewana vizuri ndugu zangu? Na umanyiriga ni mujanja ande. Ndio maana mukuigwa hata kwani mbunge ende sasa. Lakini kila siku timukunyigwa ku vyombo vya habari. Tarusia masani wetu kubunge siku mbili nywe mumuigwa. Lakini ngona tinkulinga nyuma uongo kweli. Ono muntu garacha batega tuingora na serikali kana tuingora mkiukule serikali kukule ntiri byakule nsi. Wanyota kulima serikali kukule ntiri byakule. Kwa sisi tunachotaka ni ardhi yetu irudi, na sisi tumekuja hapa, haya mambo dunia nzima yataenda, na tumemleta kiongozi wetu hapa mkubwa aje awasikilize, awaambie na awaeleze, na sisi mapambano haya hatutarudi nyuma. Sawa sawa ndugu zangu. Bali kama kuambia hakuna kurudi nyuma, tunasonga mbele.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.